Niko na ujumbe wa watu wanaofanya biashara ya usafirishaji. Sisemi matatu, kuanzia boda pale Horohoro, ukifika mpaka wa Ng'ombeni umekutana na vizuizi vya usalama 21. Are we in a security threat in Kwale County? Kutoka pale boda peke yake ukifika hapa Maramisi vituo 7. Arsenal. Sisi Wakamba huku tunasema wewe na Kindubau. Tunakuomba bwana County Commissioner, na hawa wanafanya kazi nzuri, hongereni. Leo ninavyozungumza kuna mzee pale Marenje amefuatwa usiku akachapwa na askari wa msitu na bosi yuko hapa. Ati ho alikuwa na miti iko wapi? Hakuna. Wakampiga, wakachukua 1500 na wakayeyuka. Hiyo ndio usalama. Kwa hivyo tunawaomba na tunawashukuru, wanafanya kazi nzuri, excellent. Lakini jamani, wapigwe watu kwa sababu hati wana nini? Kwani sheria ilienda wapi ya Kenya? Alafu zipungue. Ni kweli ni mpakani, lakini kuwe moja kule mpakani na hii hapa. Lakini ukifika mpakani pale, ukitoka tu boda hinyakara, ukiingia darajani pale Lungalunga hinyakara, ukifika Kibaoni hinya. Hey, ndugu zanguni, Lungalunga hoye! Sisi tunasema ya kwamba hii serikali iko na kitu inaitwa intelligence. Hizo vitu zinaitwa roadblocks zipungue. Mimi huko mbele sitaenda, lakini ukivuka ile Ramisi tu, ukivuka tu, si huu ni mtambo huu, angalia upande huu, utaona jamaa anarusha virungu tayari tayari. Haya sasa pale darajani na pale bakirani kare bano tatu na ntwa lolwe bana. Asi basi huko mbele kuna wenzangu. Shukrani bwana. Asante. Asante. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Asante sana mheshimiwa. Lakini tunaomba ya kwamba, maana biashara haifanyiki tena. Haifanyiki. Mtu anakuambia hii gari nashinda nayo, ikifika jioni pesa zote zimeenda. Hatusemi wanachukua pesa, lakini zaenda tu. Hatusemi hivyo. Kwa hivyo tunawaomba sana wakuu wetu, tunawapenda. Kuna unit moja ilikuwa inatusumbua, lakini nilipoongea kule bungeni nafikiri walikaa njama, ile border patrol. Yaani mtu anafanya kuambiwa huna, twende huko nyumbani. Ah! Tuko huru bwana, hata sisi tuko Kenya. Ni kweli si kweli? Tunataka tulindwe na tulindwe kwa usawa. Asanteni sana. Nataka niwashukuru sana na nawakaribisha tena. Unasikia bwana DCC, nilikuambiaje juzi? Si nimezungumza mimi? Si nilikwambia juzi ile maneno? Hii tutafanya hiyo. Si unasikia anasema? Kabla hata nije hapa nilikuwa nimempigia na nilikuwa kwa PS wake. Kwa hivyo hiyo tunashughulikia chini ya maji na itakuwa sawa, maana mimi ndimi sawa. Kwa hivyo nataka nichukue